Habari za muda huu, mambo vipi wanafamilia wa Fountain Gate Princess? Kesho ni fainali ya Gates International Tournament ambayo itapigwa katika uwanja huu wa Fountain Arena mida ya saa 10, na fainali hii ni baina ya sisi matajiri wa soka na FCF Amani kutoka nchini Kongo. Naamini kabisa utakuwa mchezo mgumu, utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu Amani FC pia ni timu nzuri, na hawa tunapozungumza pia ni mabingwa wa ligi ya Kongo. Kwa hiyo naamini kabisa ushindani utakuwa wa hali ya juu sana, lakini sisi kama matajiri wa soka Fountain Princess tumejipanga kutetea ubingwa wetu ambao tulitoa msimu uliopita kwenye mashindano haya ya Gates International Tournament, kwa maana ya kwamba sisi ndio tulikuwa mabingwa na sasa ni mabingwa watetezi. Tunalo jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tunautetea ubingwa wetu ambao tulitoa msimu uliopita. Kuhusiana na wachezaji, wachezaji wamejipanga na wanajua umuhimu wa mchezo huu, wanaelewa ukubwa wa mchezo huu, wanaelewa kesho ni siku ambayo wanatakiwa kupambana kwa hali yoyote, kwa jasho na damu, kuhakikisha kwamba wanalibakisha kombe nyumbani kama ambavyo tulifanya msimu uliopita. Kikubwa zaidi tunachowaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi. Tunajua kesho ni siku ya Jumamosi, weekend. Kwa hiyo fanya weekend yako kesho kuja kushuhudia pira makao makuu likipigwa hapa mida ya saa 10 jioni. Wachezaji sasa hivi wana hali nzuri na mpaka sasa hatuna majeruhi yoyote. Ukitoa goalkeeper ambaye jana alisumbuliwa na maradhi kidogo, kwa hiyo mpaka sasa anaendelea vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukitoa huyo hatuna majeruhi yoyote mwingine. Kwa hiyo naamini kesho utakuwa mchezo mzuri, mchezo na ushindani, mchezo mkubwa, na tutaingia kwa kumheshimu mpinzani wetu kwa sababu tunaamini kabisa Amani ni timu kubwa, timu ambayo ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo cha kuwaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia fainali hii. Ni fainali ya pili ambayo inapigwa kwenye uwanja huu wa Fountain Arena, fainali ambayo msimu uliopita ilichezwa hapa pia na sisi kama matajiri kuibuka mashujaa na bingwa wa mashindano haya. Lakini pia kesho kutakuwa na mgeni rasmi kutoka bodi ya ligi, namzungumzia CEO Almas Kasongo atakuwepo hapa. Tunamshukuru pia kwa kuitika wito wetu kuja kushuhudia fainali hii, lakini pia tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze kuendelea kulisapoti soka la wanawake yanapoanzishwa mashindano kama haya. Kesho kitu ambacho atafunga Amani FC ni mdomo tu na si magoli. Sana sana tutawapunguzia idadi ya magoli kwa sababu tutawaheshimu kwa ule mwendo ambao wameutumia kutoka Kongo mpaka Tanzania. Kwa hiyo tutakachokipunguza sisi ni idadi ya magoli. Tulianza kumfunga mtu goli 5, tukamfunga mtu goli 6, wao tunaweza tukawapa hata 4G inaweza wakawatosha. Kesho hatoki mtu hapa Fountain Arena. Fountain Princess, timu moja, timu pamoja,